Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amepokea ripoti ya kamati aliyoiunda kuchunguza taarifa kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alikwenda katika kituo kimoja cha runinga jijini Dar es Salaam.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mara baada ya kupokea ripoti hiyo, Waziri Nape amesema ataiwasilisha ripoti hiyo katika mamlaka husika, huku akisisitiza kuwa serikali inathamini mchango wa vyombo vya habari nchini.
Kuna waziri mkuu, kuna makamu wa rais na kuna rais mwenyewe ambao ndio wakubwa zangu, na hawa ndio mamlaka yangu ya juu baada ya kwangu mimi. Kwa hiyo nitakachofanya ni kukabidhi hizi taarifa kwao. Kwa hiyo kama kutakuwa na ushauri, kama kutakuwa na maelekezo, kama kutakuwa na lolote, wao ndio wenye mamlaka ya kufanya chochote. Niwaombeni wanahabari, tuendelee kuwa watulivu. Niwahakikishieni rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli anawapenda wanahabari, ana nia njema na tasnia ya habari katika nchi yetu, lakini ana nia njema na Watanzania na uhuru wa Watanzania katika kujieleza. Ndio maana kama mnakumbuka, ni wakati wa serikali yake tumepeleka mswada bungeni wa sheria ya huduma za vyombo vya habari ambao ulishindikana kwa miaka 23. Wakati wa serikali yake imewezekana, na ilipofika kwake hakusita kusaini mara moja kuwa sheria. Ameendelea kututia moyo na kutuunga mkono katika kuhakikisha tunaipeleka tasnia ya habari kwenye taaluma inayoheshimika katika nchi yetu. Kwa hiyo
Mapema wiki hii Waziri Nape aliunda timu ya watu watano ikiongozwa na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Dr. Hassani Abbas kuchunguza taarifa hizo.